Utanisamea kidogo, but I just want to speak as it is and I want to say how it was. So agreement yetu ilikuwa ni hatu host any politician. Okay? Sina kitu yoyote Lady Jacqueline kwenda kwa media kusema venye 20M was well deserved. Oh, sijui nini nini nini. Mimi sina hata noma na hiyo. Kama amelipwa mimi sijui na sijasema anywhere Lady Jacqueline amelipwa. Tafadhali don't misquote me. Okay? But we agreed we are not going to have any politician on our platform. And we gave an example of X. Kuna vijana walikuwa na influence bigi sana hapo. The moment they brought our politicians kwa platform zao, today tumeisha. And I wouldn't want that to happen to Lady J because it is a nice court. It is something where we tunajibamba pia as well. Alafu tunagiftiwa, honestly speaking. Juu nikisema total amounts of money nilipatiwa around hapo 22,000 just the other day. You understand? So siwezi sema huko nilipata nothing, oh mimi natumika z. And I've told everyone there is no single day Lady J amenitumia 5000 enda uweke mafuta ama tumia kama transport. I go by myself sababu mi na akili zangu, mi ni mtu mzima. Nikiambiwa enda na nifikirie siendi, hawezi nilazimisha kwenda. Right now, wakati nilichelewa kufika kule kwingine, nilichelewa, lakini Lady J alikosea kwa sababu niliona watu wananiita coward. Oh, Truth Watchdog is a coward, huyo tunamjua. By the way, hivyo venye mnasemanga mnanijua. When is the last time you met me? Yeah? When is the last time you met me that you know me that much? Yeah? Ati oh, Truth Watchdog is a coward, huyo ni mwoga, huyo tunamjua, story za jaba, kumanina zako. You don't know me. But nikasema ni sawa, nikauliza Lady J, excuse me, I send you a message. I told you my child amekuwa dressed. Unajua ile kutoa hizo magaus atengelezwe upya. Nilikuwa nimekuambia hakuna venye ningeacha mtoto in pain. I'm supposed to see the doctor and then niko maandamano na mtoto wangu anakufa. Doesn't make any sense. Charity starts at home. So I had to fix my kid, of which I had informed her and she agreed. Oh, ulikuwa umetuambia. But since comment section mtu yote kama saa hii tu mtu akakuja aseme Dante ni mwizi. Mwizi, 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 mwizi mpaka zinaanza kuload hapa mwizi. That is not true. Si tufanye investigation. So I decided I will deal with my kid, but I am coming, of which I came. Na nikachachisha. Nikikuja hapo nilipata DCIO and so many other TikTokers wenye wananijua apparently, mimi siwajui. Na siwezi force msee, eh? Unasikia msee anajiintroduce ni aje, mimi ni engineer. I'm like, ah, okay. Oh, you know me. Ah, nice, nice. Nice to meet you, engineer. I don't know them. Una get? So tukachachisha na tukachachisha venye tulichachisha na story ikakuwa ni hivyo. Sasa kwa hii maandamano ingine tulitengeleza poster kubwa sana. Simu sijapata bro. Nikatengeleza hii song. Mnakumbuka nikisema Lady J play my song. Lady J play my song. Do you remember? This is the song I made for this Sunday so that you can know how serious I was na hiyo nini na hiyo Occupy. Kwenda huko I understand in one corner ya Lady J kwa nini amekuja kuongea vitu za ameongea. Eh? Lady J ni muoga. Hata hiyo maandamano anasemanga ya ng'ambo huko, unajua kwa wanawake anasema don't put your hands on my fucking shoulders. Do not put your hands. Huko unasema do not kofi kwa hiyo uso yako. So she noticed that ni kubaya. Tuseme ukweli. Eh? Akuja huko akaona huku kunanuka kipi. Sasa mimi I understand her fears. Okay? Nani anamchocha chocha hapo DCIO akaona kwanza mapolisi wanampita pita hapo. Adwa Mulima, please. As much as I'm giving umbea, Adwa Mulima, watu wa Gedho, wacheni gatherings hapo. Something is going to happen. Wacheni gatherings. Please wacheni gatherings. Nimewaomba. I depend on you, Adwa Mulima. I depend on you. I'm asking on my behalf. Juu ya njaa na watoto wangu. Stop gathering. Something is going to happen and you will see it soon. Please. I never go wrong. Anyone who has followed me for that 4 years, you know what? I don't come up with fake stories. Please stop those gatherings. Kama utakosa kwenda church ukufe, ni sawa. Enda. But stop those gatherings. Ado wa Mulima, nimewaomba na nawapenda. Now listen. I am not joking. So mimi Nikasema wacha niende church because I was waiting for our leader. Let us say she's our leader because ile court ni ya Lady Jacqueline. Mimi naenda tu pale kama participant and I have to appreciate her. Kwanza nimeenda kwa Mali Safi, watu wananiuliza maswali za ujinga sana. Ati why did you say Lady Jacqueline? Kwa nini mimi niko na koti? It is Lady J who called us. It is from Lady J that people said this boy should be given 4 Gs. It is not on their platform. So mbona nikuwe mbinafsi ati sisemi tuko hapa courtesy of the High Court of Lady Jacqueline? Mbona nisiseme hivyo na ni court imetupeleka huko? Tuache kujifanya hawa ma selfish. So I was like, hawa watu wananiuliza maswali gani za ujinga? Alafu hao watu wote they have no integrity. There was no one there that will, yani angeni question I feel like. But I was trying to lower myself niseme wacha tu nisikize kila msee whether wa ako na questionable integrity or not, just listen. Some questions are important. It doesn't matter who they are coming from. But nikaona ni ujinga, ni hate tu. They don't want to argue from a fact. Unaona? They don't want to argue from a fact. Donna amekuja na base, Donna ananitukana. And imagine in the same same court, sisi wote tuna roast Lady Jacqueline. If we feel this is not proper, we roast her. Donna ananitukana. Mpaka nashindwa. Bro, unanitukana ati Truth Watchdog ni nyoks, you are a nyoks. Bro, naulizwa swali najibu ni mimi. I even said swali za Lady Jacqueline mutamuuliza, niulizeni zangu. The guy is insulting me. Why are you so mad? Huh? Why are you so mad, bro? Nasema tu okay, sawa. Wewe ni tusi, ukimaliza ni base tu tabaki nayo. Jumatusi itakuwa imeisha anyway. Now, mi kitu imenisinya ni Lady J said very well, we will have press conference. So I was thinking we are going there as Lady J, the High Court, and it would have sent a good message. Of a sudden, boom, Lady J peke yake ndiye watu wanambomba na maquestion blah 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 blah. Unajua sisi kama counsels wake inafaa tukue pale tuseme such kinds of questions you can direct them to senior who, such kinds of questions I think this direct senior counsel Peter Kioi, you are in position to answer that. We can give this to engineer. So at least we protect our prosecutor. No, she decided to go alone. An interview, alafu mpaka nimeona huruma, anaenda anakaa chini after interview, anakaa chini pale kwa ukuta, mapolisi wanaanza kupita, madam anaanza kusweat. Hey, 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 the police are here, the police are here. She has to run to find a safer place. I felt so bad. But now mimi sikuwa nimeona hiyo video amesema anaomba tena nani akuje kwa President Ruto akuje kwa platform. Me, President Ruto, I disagree with almost everything he does. I respect him, but respectively, I wouldn't want to associate with him. Reasons being, watu wote wenye wametembea na wamejaribu kucross msee ama ameenda waka nini waka mingle ina backfire. I don't want it to backfire on my face. I don't want kesho nakuja kuuzia watu maji, karibia karibia customer pate maji ya... Toka hapa Kasongo wewe. Toka hapa. You get that? Mimi I don't want that. But huh? Ukaona mimi sasa ni msaliti. Mimi ni msaliti aje? Mimi ni msaliti aje? Sasa mnataka nidanganya Wakenya? Or unataka hata Lady J akikosea nijifanye tu iko sawa? Na alafu tena mnaniuliza tu uko na akili zako mzuri. Leo Chesoni amesema anataka kunianika. The people watching were 8000. Ni mimi ndio nimeomba mic kwa Malisafi, nikamwambia Malisafi please wait. Malisafi ngoja kidogo. Githaiga nyamaza. Prince Mwiti nyamaza. Patieni Chesoni microphone. Anianike. Alinianika? Mimi ndio nimemwombea microphone. Alinianika? Mbona usinianike na uko na chance ya kuonyesha watu what kind of an element this guy is? Hakunianika kwa sababu alijua exactly they have nothing on me, but I have everything on them. Hawa watu, wewe unasikia ile church ni ya nini? Hiyo church ni ya watu watombanao mikundu. Hawa watu kesi yao ilikuwa nini? Karibu wote isipokuwa Malisafi na nani mwingine hapo. A few people were there. Kesi yao ni gani? So unafikiria wanatetea nini? Si they are their influencers. Kwani kushikanisha 1 and 2 3 things ni kitu ya kufikiria?
Wewe unafikiria kwa nini wanapinga? Because hata hii kanisa ikipatikana hata wanafanya nini? Exactly, my guys. Kwani hamkuwa mnapiga hesabu? Ndio maana mimi sikutaka kusema vitu kama hizo, nikasema you all of you here have reputation that is questionable. So you cannot be here lecturing me on how I should work with Lady Jacqueline or how Lady Jacqueline is wrong, yet you yourselves, you have skeletons in your closet. And now she's the worst one. Ati amelipwa 15,000. Let me tell you, I know Lady Jacqueline is a con woman. I know she loves money so much. I know she might be doing this for money, but not 15,000. Hiyo ni story ya jaba ya Chesoni na pale ameitoa atairudisha huko. Na let me tell you, Ado Anyoba mweha. Let me tell you, Ado Anyoba. Mnaona huyu Githaiga? Mtaniambia, mnaona huyu Githaiga? Juzi, juzi, na sitaki kwenda sana. Juzi amebaiwa sijui ni kuka ama ni bana, I don't know what you call that thing. Huh? Juzi, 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 juzi. Listen, Ado Amolima, mnazubaishwa. Na mimi kitu naomba Ado Agikuyu, especially people living around Githurai, people living around Roysambu. What was to happen today? Aki Mungu asante. What was to happen today? Mungu asante. Mimi wakati nimeibiwa simu, nimetoa simu ingine, nikaambiwa aje, bro, leave the scene. Trust me, before ni leave the scene, tear gas zenye zimetumwa leo, tear gas zinatoa moto, zinawaka, like zinawaka, si eti tear gas zinawaka mpaka hizi zinawaka ni gani? Wewe ushaenda maandamano ukaona tear gas zinawaka? Mwenye alinunua kuka mjue ni nani? Mwenye alinunua kuka mjue. Unajua hawa vijana, hii mambo ya kuzoea vitu ya bure, mbeho mbeho mbeho, yes, they kio mono gaya kora dime. Oh, Jesu akwa mothamaki. Andũ a nyũmba nĩ ndĩramwĩra rĩu, nĩ ndĩramwĩra rĩngĩ, vai mtaona. Please, I'm not telling you not to listen to anyone. You watch them. Sawa? You watch them. Listen to them. But I'm telling you, you are being misled. The same same interest Githaiga akonazo, it is the same same interest Lady Jacqueline akonazo. Both of them, they know. They know it. Umeelewa? Mimi nimefika place yenye mpaka nimeona hiyo video kwanza Lady Jacqueline amemake ya kuomba President Ruto akuje kwa platform yake. Nimekasirika mpaka nikajiuliza, who paid your flight? So you come here, we march together, we strengthen our court, because every time nimeenda kwa hiyo koti mtaagree na mimi. Nimekuwa nikiambia huyu madam, this is a very serious court, Lady J. Ati eh? Si mnasikia? Si mmesikia nikiwaambia kila time naendaga pale naona Zidadi saa zingine na make jokes mpaka saa zingine nakasirika. Namwambia this is a very serious court. We would have grown, we would have been something bigger. We would have been a wave. I don't know why people just see here. No, you don't need to see here. You need to see bigger than that. Kuna bigger than that. That is what I was expecting. That is what I was wishing for. You can't be given this 10 bob, 20 bob, 3 bob. Huh? We would have been something bigger than Lady J herself. Something bigger than Truth Watchdog. A court that is feared by politicians, a court that is feared by pastors and these shenanigans. We would have been a wave. That was the intention. Tutokee, tumetokea. Tupigwe tear gas, tumepigwa, ni sawa. But tumetokea, tumeaddress the nation and we are done. That is it. Message home. Unaenda kuita mtu the same same tuli disagree. Mpaka nikaanza kujiuliza, Lady J has made this video. This is after live, ujue. This is after live. Mimi nilijua Lady J ako nje ya church kwa sababu unajua by the way, nani alikuwa kwa church? Kulikuwa na so much tension kwa hiyo church. So much tension. Mpaka unaogopa. Hakuna mtu alikuwa anatoa simu. Wewe ngojea. Hakuna mtu alikuwa anatoa simu. Unaona? Hakuna mtu alikuwa anatoa simu. Unaona kama vile unaweza ingia live chini ya maji. Hakuna, wase walikuwa na kuangalia zile design za ni kama shakujua uko hapa kwa nini. Wallahi tulikuwa tunaangaliwa hivyo. Sasa ukitaka hata kutoa simu hivi, hata kama ni call, inabidi ufinye button lakini na uko ndani. Unaona? Kio hajasema anataka kukam. Kio akitaka kukam, si unajua anaingia straight.
Yeye hata hataki mambo, amechoka, amenipigia masimu. Ameona nikipigwa kofi. Nimepiga. Alafu nani anaenda kusema ati nimemwaga meno? Sikumwaga meno, ni kofi nilipigwa kuchanganyikiwa hivi simu ikaenda. Eh? No, kulikuwa na tension kwa church vibaya sana. There was a lot of attention. Yeah. So, thank you so much for the gift. Mimi kitu imeniudhi ni Lady Jacqueline amemake hiyo video ya kuomba president akuje. Mimi hapana. Ah, zi zi zi. Wacha nikwambie, kuna wase wengine kwa life. Ukiassociate na hawa wasee, hawa wasee wanakujanga tu kukunywa energy, wanakudrain kabisa, unabaki skull. That is what happens. Lady J does not, I know fame is good. I have been there. I can feel it how sweet it is. But Lady J doesn't know what it means. You have created a platform, you have grown. Someone comes from nowhere and takes your energy with you. Kumbuka, Lady Jacqueline, I want to remind you. Now, this is directly to her. Madam Prosecutor, I will not use my confiscated language expressions. I will use direct language to you. Madam Prosecutor, I want to remind you some of the few people whose energy was taken away and it has never been the same. Look at Kalausi. Who was he associating himself with? He was associating himself with this man called Rosso. Where is the comedian who garnered a million followers on TikTok within 3 months? He's nowhere anymore. Madam Prosecutor, look at Lady Nyako. She associated herself with some bad energies. Look at where she has been placed. That is not where Nyako belongs. That is not her. That is not the Nyako we know. Look at where she is. There are those forces, if you indulge yourself with them, they make sure they leave you a shell. Nyako alikuwa anakuja hivi live, hajafanya kitu. 4,000 people watching. Nyako alikuwa anageuka hivi mgongo wa Nyambe. 8,000 people watching. Now she struggles to get 2,000. Kwa nini? Aliassociate na watu wamemkunywa energy yake kabisa. And uko X app. We used to call it Twitter. We used to call it Twitter. Kuna vijana walikuwa kihost hivi watu. Nyinyi sasa mna host hapa watu 10,000, 20,000, mnasema I am the most watched. Si muende X app. Mtu ana host watu 80,000 watching at a go. Bako 80,000. Uko hapo hivyo uko na ka point hata uamini umeaddiwa guest. Ni best yako lakini uamini umeaddiwa guest watu 80,000 are watching. You don't believe that. 50,000, 30,000 are watching. Do you know what that means? Unasikianga yani kama msi sasa kama mimi unasikianga walai tunawatchiwa bro, tunawatchiwa. So unataka kutupa mapoint zako hapo. Walikunywiwa, yani they were left shells. I wouldn't wish to see you, Maganji. Oh, I wouldn't want to see you go that way. That is why I'm rejecting association of ourselves with these politicians. And there is a very good question Zidadi aliniuliza pale. Wewe unataka kuwa politician, unataka kutumia hizi platforms? Nikasema yes. But I am not a politician. That is where you're going wrong. I want to bring the essence of leadership in our political arena. We need leaders. We don't need politicians. Enough of them. Enough of them. They are too many. We need leaders now. Eh? So mi hiyo ndio kitu nimekasirika and I feel I've been betrayed. I feel so much I have been betrayed. We can't agree. Imagine kama tunge agree basi ningesema mimi pia I'm on the wrong. But Lady J agreed to this. The jury agreed also. Si mulitikia watu, sio maneno yangu. The jury also agreed. You agreed, all of you. So this is betraying us. After all, it is our platform. But I feel betrayed. I feel so much betrayed. I feel sidelined. I feel that was not right. So if the president comes to their platforms, if the president come to the platform, hata nikiinvitiwa nilete watu, nitapeleka watu, but I will not associate myself. Mimi nitaenda pale na account, niingie, ninyamaze, watu waulize maswali, because trust me, this tongue has so much power.
And that power is what some politicians just want. That power is what politicians usually want. Okay? So, mi nimechoka, nimekasirika by the way. But at least me I maintained nika occupy na tukarushiwa mateargas na kuna watu walikuwa wananiangalia vibaya. Hey, kuna watu wako na sura mbaya huku nje bana. Hey, mimi nafikiriaga mimi na sura mbaya. Wai Mungu wangu. Ah! Lakini ile church hata hitaji 20 million. Hata 1 million. Hiyo church hata kwanza hata hitaji sadaka. Hiyo sio church. Hiyo ni kama conference hall. Hiyo ni conference. That thing is so beautiful. It's so big. It doesn't even look like a church. Okay? It is so beautiful. See, I'm telling you, that thing is so, so above us. It's so beautiful. Hata nashindwa wajinga wanatoanga sadaka kwani hauna akili? Eh, wewe enda tu sikiza word ya God utoke huko. Hiyo place inaweza kukufanya ukumbuke we ni maskini. Lakini tujinga tunaenda mwaga ya radhi mama baba yetu. Ha? Hiyo church ni nakwambia hiyo kichurch ni kisupu. Wewe ushaiona building mpaka ukasema, ai, who is the architecture? Inaitwa architecture. Ushaiona? Hata mngekaribia ile church, wacheni niwaambie. The number of, what do you call these officers? Unmarked police officers without uniform. Walikuwa wengi. Mpaka nikashindwa, hii church ulindwa hivi daily? Juu kama hiyo church inalindwa hivyo daily, I'm telling you the government is making millions of that church. Yani hasa nakuangalia hivi. Ati uende uchukue simu hivi. Utoe kasimu ati unataka kurekodi. Oh, utarekodi bro. Au utarekodi ile macho unakutana nayo hivi. Eh, mpaka we. That is not a church. Trust me, I have visited churches in Kenya. I have never seen that kind of a church. It is so beautiful. It is so, yani ushaiona kitu big, yani kitu supu. Unajua kama kabwenye kadem ni kadogo kazuri. Lakini imagine umepatana na dem, yani ako na kubwenye kubigi, lakini kusupu, yani uko tu manzi, inamwaga kama mara 100. Exactly. The church is so beautiful, but on a very large scale. Sio kakitu. Sio church hata by the way, unaona hiyo 20 million is nothing to that church compared to what I, kama ulikuwa church, watu wangapi walikuwa church? You cannot compare that thing with 20 million. That is, hiyo ni some kind of pocket change. And you sure this is a church? This one? Ama huyu pastor anatumiwa? Ushaikaa chini mpaka ukaona ni kama pastor anatumiwa? Ah. Wewe, ushaiona church, eh? Ushawaiona church? Kuna watu najua some of you come from very nice homes, right? Ushaiona church mpaka ukasema, I need to change the tiles. No, I need to change the way the wall looks. I need this. Ushaenda church ukasema, I need to change the tiles. No, I need to change the entrance. No, I need to get doors like this. Exactly. Go and look at that church. Uta change. Kama uko na pesa na kusumbua, uta change. It is a very beautiful church. Very, very beautiful, beyond explanation. And whatever money has been used to build that thing, wachaneni tunayo. Wachaneni tunayo. Tutafute tu pastor kando akitembea tumuulize, wewe mzee, wewe ndio ulipewa 20, hiyo ilikuwa yetu. Wewe chukua yako ya kanisa lakini yetu turudishie hapa. Na inachungwa na mapolisi wengi bana. Ama ni leo tu we, how many go to that church? Is it only today or ama mapolisi wanakuanga hapo?
Lakini pia kuna upande wa pili, wao wanaona kabisa Lady Jacqueline hii platform kwa upande fulani ni kama ameisha wapiga.
Na niliwahi kuambia siku moja kwenye hii live, nikwambia kanuni ya TikTok, mmoja anapokuwa mjanja lazima kuna third party itatafuta imshushe chini. So hapa kinachoendelea, najua mtaniamini, mtamlaumu TW hapa, mtalaumiana wote, mtasema hakuna kwenda. Hamna, nyie mnachezwa akili tu hapa wote, hamna macho ya kuona kwamba ukweli hamuujui. Ndio maana mna me raise.
Daktari, niko na swali kiasi. Wewe ni Mkenya?
Mimi bibi yangu ni Mkenya, ni Mkisii pale Nyanza Province, kwa hiyo naelewa mambo yote ya Kenya, ni sehemu ya part of my family. Nyanza Province pale tuna kiwanja, ndio bibi yangu amezaliwa, ni Mkisii. Sasa you cannot separate me with Kenya. I can tell you and I can sure.
So unaongea mambo ya kwa ukwe.
Dr.
Yes.
William, hii ni mchezo ya TikTok tunakubali.
Yes. Yes.
Unasikia? Na hapo mwanzo nilisema watu hakuna haja ya kusema tuende tuangushe akaunti ya LJ, ya Lady J, kwa sababu haina maana, haitasaidia chochote. Juu hii ni mchezo ya TikTok, hii ni mchezo ya TikTok, kila mtu anajua venye anafaidi kwa TikTok.
Mgongo ya bebe.
But kitu yenye tunasema hii occupying ya leo ilikuwa so ilikuwa na meaning kwa Wakenya.
Ngeni na.
Unaona, so hiyo ndo kitu tunauliza, kwa nini alifanya hivyo? Mbona aku occupy venye ilikuwa inafaa kukua?
Mbona?
Cause hii ni issue yetu sisi wa Kenya, ndo tunauliza sisi Gen Z. Mi ni millennium, mi si Gen Z.
Unajua, ngoja nikusaidie Messi, ngoja nikusaidie kitu. Mimi nime travel, nyie hamkwenda hata kwa maandamano, lakini kwa uwezo wangu mimi nina uwezo hadi wa kuingia kule, nyie mboko hamkwenda. Najua uwezi amini kwamba nilienda vipi kule.
Nipe mama.
Ngoja nikwambie. Hivi unajua kwamba ilikuwa ni rahisi leo Lady Jacqueline angekuwa ameuliwa?
Mimi nisaidie na ile maji moja kwa. Unaona?
Au unajua kwamba leo huyu TW angeuliwa leo? Mimi najua hizo, sema nyie hamjui. Mimi na programu ilikuwa imepangwa, huyu TW alikuwa ameshatargetiwa, alikuwa ameshawekewa mark, yule pale anakuja. Walimuona kwa juu, kuna watu walikuwa wako juu. Kulikuwa tayari kuna tagging kwa sababu wanajua wale ambao walikuwa wameshaandaliwa kwamba hawa ni kundi fulani. Sijui unanielewa? Sasa nyie mnajua muelewi, hamwezi, mnajua mtacompete, mtasema ah, ametusaliti, ila nyie hamjui kwamba kuna watu walikuwa na, kuna mtu leo alikuwa anaenda kutolewa mkono leo.
Hata hatusemi ametusaliti.
Yaani kama fundi.
Hiyo the change imecome so suddenly. Juu ilicome tu once.
No, nitakwambia, nitakwambia, nitakwambia.
Unajua unajua mahali tunatofautishana na hiyo mambo ni
Hata wewe najua unielewi. Iko hivi.
Wacha daktari amalize masi.
Okay.
Lil J akikuja Kenya hakuwa na intention ya kwenda kwa hiyo church.
Iko hivi.
Sawa.
Churches ni mingi sana Nairobi. Leo alienda kufanya nini kwa hiyo church?
Sniper, wacha daktari amalize.
Iko hivi. Kwa jinsi ilivyokuwa pale, hata kama wewe ungeenda pale, kwa jinsi ilivyokuwa pale security, mimi nimesafiri nimeenda pale, si, niko mahali na sijafika Kenya, lakini nime uwezo wa kwenda paka nimeangalia corner around the area, ile sehemu yote leo pale mwenyewe pale Winners Chapel. Mimi wakati nimeingia kwenye view yangu ya kuangalia, wengi pale walikuwa ni maaskari, japo kwa wanajifanya kama ni waumini. Na ukipiga 90% ya lile kanisa, wengi wanaosali na kuabudu pale, wengi ni viongozi wakubwa wakubwa. Sema nyinyi hamwajui. I don't know kama mnakaa Kenya lakini hamjui hivi vitu. Namba mbili, hebu niambie katika sequence hii uko pale kuna vitu vinaendelea pale, hata kama nao ungekuwa na ujasiri pale uweze kuleta fujo. That area kuna kitu kwa kimeshawekwa pale controversy. Walikuwa wamejipanga. Hebu imagine nyie mnajipanga kwa siku 7. Wao walikuwa wamejipanga usiku na mchana. Nyie mnaongea on the line but wao walikuwa wamejipanga pakubwa. Kwa hiyo unataka kuniambia huu nani yuko hapa kwenye live hapa TikTok anaweza kujitoa ili afe? Who can die for? Unajua kuna vitu hajavisema, labda kama atapata nafasi. I don't know, mimi sijaongea naye. Kama ana nafasi akae waambie kwamba kwa tight nation iliyoko pale, hata wewe lazima ungejitafutia mahali usalama wako. That area was very dangerous. Tena acha ile habari mlienda kule mlivamia kule kwa kanisa la kwa Peter. Kule ni okay, ile sehemu palikuwa kwanza hamna security, there is kuko ni bullshit, unaingia mnafanya venu. Lakini pale alipokuwa ameenda, it was about death and alive. Mimi nawaambia ukweli, hivi vitu ambavyo mnaingiza hapa controversial, japo mnaona mtu ameepuka amegeuka mkadhania sio wa kwenu. Hapana, kuna michezo ya watu ambao wameona kwamba nyie ile potential ameichukua ya court is big. Na mimi sitetei, I don't know na simfahamu, na wala ni mara ya kwanza mimi wakati nimeenda pale tufanya mambo ya kesi fulani, ndio mara ya kwanza kuengage na Jacqueline. I don't care about her. But I tell you the truth, mimi najua watu waliopo nyuma ya hii program wameshaona kwamba kuna initial set ya watu ambao wana, yani imekuwa na, unajua imeleta mavurugumai hivi. Labda niwaeleze habari ya kwa nini Lady Jacqueline anasema about Ruto. You know, mimi niwaambie ukweli, unapokuwa famous on TikTok na watu wanavyokuja in a vibrant, kuna akili fulani na kuhisi kwamba unakuwa powerful.
And I want to believe kuna ile potential Lady Jacqueline anahisi kwamba ameanza kuwa powerful. Nobody, hata TW hapa, unapoona kuna watu wanakufuatilia, hata wewe mwenyewe kuna mahali unajihisi kwamba unaweza kuongea hata na mbunge. You know that there is a spirit inakuja. Mimi Tanzania, sometime I feel that power. Naisikia hiyo hiyo nguvu kwamba nina uwezo wa kuongea na rais kwa sababu kuna vitu nikiongea mimi nasikilizwa, kwa sababu nina ile potential nasikilizwa. Imagine kama aliweza ku host hadi nanili wanasheria wakubwa ambao nyinyi wengine hamjawahi kuwa host. Kuna hali inakuja uongozi. Sasa nyie kuna fikra zenu zinakuja turn over, you think kwamba kuna ile potential anataka ku manipulate. No, ni realizing za watu kuwa ndogo, lakini upeo mkubwa ni kwamba hii ni vita iko kwake. Na mimi nilisema ukiwa TikTok umeishapata fame, jiandae kwa yote hayo, na niliwaambia hapa, haya ndo malipo. Kwa I don't know if mtajisikia vibaya, lakini nawaambia ukweli, haya ni malipo ya kuwa na powerful ama fame kwenye TikTok. That's a payment.
Eh,
Wewe daktari, daktari ueleweki bana.
Yeah. Hey, comment section wamejam.
Eh, daktari, daktari, maneno yako ni ngumu. Last weekend ukaprofesaia mtu. Leo unasema maneno mengine. Hai daktari, wewe ni noma.
Hata sijamuelewa.
Hata mi leo sijashika kitu.
But ukweli usemwe tu, jo ya leo ilikuwa noma.
Leo tumerambwa. Ai.
Anyway, wacheni niwaambie mimi ndo nilikuwa kwa grao.
Especially yeah.
Nataka niseme hii story uninterrupted, poleni kidogo. Tungulu. Nataka niwaambie hii story uninterrupted and I want to know hao wenye wananiita sijui to the watchdog ni nyoks. Mimi I don't work with your emotions or to feelings, utanisamea kidogo.